Mtoto, makuzi, malezi ya mtoto anamfuata sana mama kuliko baba. Sisi baba watafutaji. Mimi saizi nipo huku Marichui, nimemwacha nyumbani, anaandaliwa mazingira ya kesho kuamka kwenda shule. Mimi kazi yangu kuwajibika kuwezesha hayo mambo yafanyike. Kwa hiyo mara nyingi mtoto anapata nafasi kubwa ya kuleni na kujifunza anachokifanya mamake. Obvious kuna issue ya mdogo wetu mtoto, mimi naweza kusema mtoto wangu yule, kwa sababu kiumri nimemwacha sana. 60 mpaka sasa hivi na 60 na kizazi cha Paula ni kidogo, ni mtoto wangu. Naweza nikasema mimi nilikuwa sishangai hichi kitu kilichotokea. Na nimeshangaa kwa nini Watanzania wameshangaa. Na nimeshangaa kwa nini Kajala ameshangaa. Yaani mimi nimewashangaa Watanzania kisha nikamshangaa na Kajala. Kitu gani kilimfanya ashangae? Wakati matokeo haya alishayapanda, yani mbegu hii alishaipanda mwenyewe. Alishatengeneza mianya yeye mwenyewe. Alishatengeneza misingi ambayo yeye mwenyewe alifikiri italeta impact positive, lakini imeleta negative impact. Kwa hiyo hakupaswa kushangaa. Wanasema hichi ndicho alichokuwa anakitegemea. Kila mtu atavuna alichopanda. Kila mtu atavuna alichopanda. Kajala hataki kumlaumu mtu. Hataki kumlaumu Rayvanny, hataki kumlaumu sijui baba watoto wake, hataki kujilaumu yeye mwenyewe, alaumu lifestyle yake. Ajiangalie, atathmini miaka 5 nyuma Kajala anaishije maisha yake yeye, miaka 5 nyuma. Akiniambia miaka 5 nyuma kuna impact nzuri ameishi, mimi natembea hapa uchi hapa na mwenge. Ajitathmini yeye mwenyewe, angalie miaka 5 nyuma aliishije, au lifestyle au background ya kwake ilikuwaje. Vitu vingine tunaishi ni impact. Ni impact ya maisha yako. Unakuja watu wanaposema malipo ni hapa hapa duniani, mnatakiwa muwe mnaelewa. Malipo, unaambiwa malipo duniani sio tu tujue uvunjike kichwa, ufanye nini? Yale uliokuwa unayatenda kama hukurudi kwa Mungu kupiga goti na kumuomba Mungu akushike mkono na kumuomba Mungu asawazishe kile ulichokuwa unakifanya, lazima utapata impact mbaya. Kwa hiyo Kajala anachokipitia hataki kumlaumu mtu. Yeye kikubwa mimi ningemuona Amana apige goti kwa Mungu, aliye na Mungu, amuombe Mungu aweze kurudisha moyo wake wa ulezi uwe kama walezi wengine. Kwani sisi hatuna watoto wa kike? Sisi hatuna? Tunao watoto wa kike, lakini unamweka kwenye misingi imara. Hichi hutaki kufanya, hii sio umri wako. Kajala alimwacha mtoto, hakutaka kumpa misingi mizuri. Kajala alimwacha mtoto, hakutaka kumuonyesha ipi njia sahihi, ipi njia sio sahihi. Kwa hiyo hataki kumlaumu mtu. Alichokifanya sasa hivi anavuna alichopanda. Na cha kumsaidia kikubwa Kajala, cha kufanya kikubwa, kwa sababu mimi naongea kama mlezi, naongea kama baba, naongea kama naweza nikasema baba yake pia ule Paula. Anachotakiwa asinyoshe kidole kwa Paula, amweke chini, wapige goti na amwelekeze mtoto wake maisha anatakiwa kufanywaje. Na akiendelea kumlaumu na kumnyoshea kidole, kumtafuta mchawi, atazidi kuharibu future ya mtoto. Jambo litakuwa kubwa, atashindwa kupata mwafaka, atapata mawazo, akipata mawazo atakuja kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Mimi ningetegemea yeye ajifikirie juzi au jana, yani juzi au jana alifanya kitu gani ambacho leo kimshangaze kwa mtoto wake alichokifanya. Kwa sababu alichokifanya juzi akina utofauti na alichokifanya mtoto wake, utofauti labda umri tu, huyu mtoto huyu mtu mzima. Nitakuwa nimekosea nikisema alimuona mama juzi amefanya kitu fulani na mimi nikafanya, atakuwa amekosea? Nitakuwa nimekosea? Nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo hataki kumtafuta mchawi nani, arudi nyuma, apige goti na Mungu anaweza akamshika. Bado wakati anao wa kutosha sana. Hakuna binadamu aliyekosea akampigia goti Mungu, Mungu asimnyoshe njia. Akimrudia Mungu mambo yote yatafanikiwa. Aache kuwatafuta watu ubaya. Mimi nimekuwa disappointed sana alivyopeleka lawama zake kwa Hamisa. Angalie miaka 3 nyuma Hamisa alikuwa katika wakati gani? Miaka 2 nyuma Hamisa alikuwa kwenye wakati gani kabla hajaanza kupata endorsement? Nani alisijua maisha aliyopitia Hamisa? Ni ya kejeli, fedheha, fitna, masimango, matusi. Lakini alichokifanya kitu gani? Alirudi kwa Mungu. Alirudi kwa Mungu, alimwambia Mungu, ninyoshee maisha yangu. Mungu, ninyoshee vizazi vangu na familia yangu. Leo angalia, kwa sumni anayoipata anaishi vizuri. Sasa mtu anapokuja, mtu amepambana kutengeneza brand yake, alafu then mtu anakuja anampa tuma kama hiyo, ni kubwa sana. Kutengeneza brand sio kitu chepesi, ni kitu kikubwa sana. Na Hamisa ameweka wazi lifestyle alikuwa anaishi na ule mtoto. Alikuwa hawezi kutoka na ule mtoto kabla hajamwasiliana na mamake. Mamake akiruhusu ndio atatoka naye. Na sio dhambi. Mimi mtoto wangu anashinda kutwa kucha kwa Hamisa.
Watoto wake wanakuja huku, watoto wangu wanaenda huku, wanashinda majirani zangu. Lakini unachotakiwa lazima ujue misingi na mipaka ya mtoto. Sio kila rafiki basi ataenda, sio kila sehemu ataenda. Hutaki huu sio muda wa kuweza kumnyoshea kidogo eti Hamisa, naomba wewe ndio umemsababisha mtoto wangu anywe. Kama mtoto ameenda kwa Hamisa amekunywa, it means alishazoea kunywa kutoka nyumbani kwako. Na Hamisa simuoni mzazi ambaye hakushika pombe. Mimi nishazurura sana na Hamisa, sijawahi kumuona na kiglasi ya pombe hata siku moja. Utamkuta na juisi, maji. Hiyo pombe amejifunzia wapi? Alafu toka lini Hamisa akawa kuwadi? Yaani labda mngesema wanaume ndio makuadi wa wanawake, mwanamke gani anakuwa kuwadi? Ametengeneza brand, ana kampuni zake nyingi za kutosha, anajiingizia pesa. Hamtaki radhi ya Hamisa. Alichofanya hivi, najua mimi kwa namna moja au nyingine naelewa alichopitia. Ilikuwa lazima atafute sehemu atupe lile fukuto alokuwa nalo, ilikuwa lazima alipeleke sehemu. Lakini kikubwa tu nimwambie Kajala ampige goti Mungu, asimlaumu yote, ampige goti Mungu. Mungu atafungua njia. Mungu atafanya familia itakuwa na furaha na mtoto ataishi kimaadili na mtoto atakuwa mtu ambaye watu tutatamani kuwa naye. Niaminini mimi. Ila akipita njia yote nyingine hawezi kufanikiwa. Lazima.
Mwijaku, wengi wanatupia lawama kwa Rayvanny kwamba kwa nini ameamua kuachia zile video ama alikuwa na lengo gani kibinadamu akijua ni binti ni mdogo, na wengi wamekuwa wakilaumu hilo. Kwa mtazamo wako unalipi hapo?
Unajua maisha ya usanii kama hauna hofu ya Mungu ni mtihani. Maisha ya umaarufu kama una hofu ya Mungu ni mtihani. Sijui kitu gani anachopitia sasa hivi Rayvanny na sijui yupo katika wakati gani, lakini kitu ambacho nahisi alikosea ni sehemu ndogo tu, ni kuhusisha urafiki wa kawaida kwenye brand yake. Kuhusisha urafiki wa kawaida na brand yake. Pengine alikuwa karibu sana na Paula, pengine alikuwa karibu sana na Kajala, lakini mistake aliyofanya kuhusisha brand, maisha ya usanii na Paula, pale ndo alipokosea. Lakini mimi na wewe tungewakuta Paula na Rayvanny wako nyumbani kwa Kajala, usingoshangaa, ungesema yupo kwa mtoto wa star, wala usingoshangaa. Lakini tulichokishangaza sisi ni kuhusisha brand yake, usanii wake kwa mtoto kwenye wakati ambao sio sahihi. Mimi naamini lile tukio angeliposti mama yake isingekuwa issue. Labda angeposti mtoto wake anacheza na Rayvanny isingekuwa issue. Ila picha imepostiwa wakati mama kuna tukio ambao analifanya, watu wakawa wanajiuliza mtoto wako anajifunza nini? Picha aliyopost na Harmonize pale, watu wakawa wanajiuliza mtoto anajifunza nini? Ndio maana hata ile picha ilivyokuja ni ile mkono wake amemshika Harmonize.
Picha ipi kati ya zile tatu? Katika nani? Liayu hiyo.
Mshapata. Kwa hiyo lile picha ilikuwa inauliza vitu vingi sana. Wanamuuliza mtoto wako anajifunza nini? Kwa hiyo kilichotokea leo ni impact, ni hasira za watu za kile kilichotokea jana. Kwa hiyo narudia tena, angekipost kile kitu yuko na mama yake. Yaani imetoka Kajala hivyo, mtoto anacheka cheka. Isingekuwa issue, narudia tena. Ila Rayvanny kama Rayvanny ni binadamu. Binadamu kuna kukosea. Ila nimwambie tu mdogo wangu, wanasema katika maisha we learn through the mistake. Tunajifunza kutokana na makosa. Lazima ukosee ili uweze. Ukisema umzuie mwanao eti asubiri dakika miaka 18, siku 19 ndio umlete kwa kizazi cha digital, chelewa. Na dunia ipo kasi. Unachotakiwa ni kutengeneza misingi ya rule na regulation. Mtoto siku zote anafuata mzazi unavyoishi. Mtoto hamfati kusema Jacob anaishi fulani, sijui nani anaishi fulani. Mtoto anamfuata baba na mama. Mama unaishi vipi? Mama umepiga picha paja umeweka wazi, nitasema that's life. Lakini mtoto ukikaa nyumbani unamwona mama kapiga picha kavaa sketi ndefu, obvious na utavaa sketi ndefu. Mama kaingia jikoni anapika, obvious utaona mtoto maana anashika chombo, anashika kitunguu, utamkataza. That's life. Kwa hiyo hakuna useme umri wa kusema eti mtoto atumie platform ya digital akiwa na umri fulani. Hakuna. Tunatakiwa kutokana na teknolojia tuwahamasishe watoto wetu kutumia digital platform mapema. Mapema sana kadri uwezavyo. Kwa sababu gani? Dunia imesha move. Sisi tupo nyuma sana kwenye digital. Ubaya tu sisi tunatumia digital in negative way. Niliandika leo wakati nakuja huku, mama yuko radhi kumposti mtoto kwa uzuri wa nguo yake na uzuri wa mtoto. Lakini mama hawezi kumposti mtoto akiwa anasoma dini, yupo kanisani au yupo msikitini au yupo anafanya homework, hawezi kumposti. Au hawezi kumposti mtoto akiwa kwenye uwajibikaji wake wa mtoto wa kila siku. Nasemaje? Ni kule kucheka, Kuchezea michanga, kufanya nini? Hapana. Lakini mama atampost mtoto, amemvisha tight, amemweka sehemu nzuri, anamposti. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunawapoteza mindset zao.
Okay. Okay, Mwijaku ni kati ya watu ambao umepitia naweza kusema depression au stress hasa zinatokana na mitandao ya kijamii, kwa sababu pia mitandao ya kijamii inatajwa kuwa inasababisha sana hivyo vitu. Na hata Meek Mill alishawahi kusema kwamba hivi vitu bora vifungwe tu kwa sababu vinatia tu stress sana. Kwa mtu anayepitia stress kutokana na mitandao ya kijamii, unaweza kumshauri kitu gani? Labda kuna kitu kimetokea, picha, video au vitu fulani. Unaweza kumshauri nini afanye awe sawa, kwa sababu ushakuwa mmoja kati ya watu ambao wamepitia hizo athari.
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Katika mitandao ya kijamii mimi haija